Ni mwanamichezo mwenzangu, popote pale ulipo unaposikia sauti hii kwa mara yako ya kwanza kabisa, bado hujachelewa, chukua temia hapa. Kama ndo mara yako ya kwanza unajiunga nasi, bonyeza button nyekundu iliyo chini ya video imeandikwa subscribe, kisha bonyeza na alama ya kengele, utakuwa mtu wa kwanza kuzipata update za kimichezo za kila siku na kila wakati. Uwe nje ya mipaka ya Tanzania, lakini ndani ya Tanzania unakuwa mtu wa kwanza kuzipata taarifa hizo mara baada ya kusubscribe na kutani on notification. Hatimaye klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba usiku huu wameweza kumtambulisha rasmi mchezaji wa zamani wa klabu ya Young African Fiston Mayele mara baada ya klabu ya Simba Sports Club kuibuka na ushindi wa goli 5-2 pale Kaitaba mkoani Kagera katika mchezo wake wa ligi kuu Tanzania bara NBC Premier League dhidi ya Kagera Sugar, goli zikiwa ni 5-2 na kuifanya klabu hiyo iendelee kukaa kileleni mara baada ya kuwa nafasi ya pili kwa tofauti ya pointi 2 dhidi ya Azam FC. Klabu ya Simba Sports Club imerudi tena kileleni. Imeweza kumtambulisha rasmi mchezaji Fiston Mayele usiku huu mara baada ya kufukuzia kwa kipindi kirefu kweli kweli bila mafanikio makubwa. Sasa hii tunaweza kusema hatima ya klabu ya Simba Sports Club kumchukua Fiston Mayele imeweza kukamilika, na hii inaweza nikawa ni furaha kweli kweli kwa klabu ya Simba Sports Club mara baada ya kushuhudia mchezo wa kwanza leo hii Elie Mpanzu akianza na kuonesha performance kubwa katika klabu ya Simba Sports Club, japo hakucheza muda mrefu kutokana bwana na bado hajazoeana na wachezaji wenzake, lakini mchezaji huyo ameonyesha performance kubwa na kutokea kocha wa klabu ya Simba Sports Club Fadlu Davids kuweza kumwamini mchezaji huyu na kupanga kumtumia katika michezo yake. Sasa kwa ujio wa Fiston Mayele naweza kusema hii ni taarifa njema kwa klabu ya Simba pamoja na kuongeza performance kubwa katika safu ya ushambuliaji ambayo kabla ya Mpanzu kuingia leo hii klabu ya Simba Sports Club imekuwa ikiteteleka katika nafasi ya kumalizia. Wanatafuta mipira vizuri, lakini nafasi ya kumalizia, nafasi ya mwisho wanakuja kuchemka. Hii inaweza ikawa ni nafasi nzuri kwa klabu ya Simba Sports Club kuendelea kukaa kileleni pamoja na kufanya vizuri katika michuano ya kimataifa ya kombe la shirikisho barani Afrika. Ni mtazamo wako kuhusiana na ujio wa mchezaji Fiston Mayele ndani ya klabu ya Simba Sports Club? Weka maoni sehemu section, kisha subscribe kwa taarifa nyingi za michezo za kila siku na kila wakati. Bye bye, I see you the next time.